Umuhimu wa katiba mpya Tanzania itakayopunguza mamlaka ya rais ili marais wajao Tanzania wasitumie mamlaka yao kunyanyasa Watanzania. Mungu ni haki, na wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tutaidai haki hiyo wakati wowote. Swali la kujiuliza ni kama Mheshimiwa Mkapa alifanya makosa hayo akiwa kwenye mfumo wa CCM, chama kinachotawala Tanzania hata leo. Je, ametubu kwa niaba ya chama au ametubu kama mtu binafsi? Nini kifanyike kuzuia makosa kama ya Mkapa yasirudiwe Tanzania? Kwenye kitabu chake, Rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa amependekeza katiba mpya itakayozaa tume huru ya uchaguzi ili kuondoa rafu za uchaguzi Tanzania ambazo zinaweza kusababisha vurugu za kisiasa Tanzania. Je, rais wa sasa Mheshimiwa John Pombe Magufuli atatuongoza Watanzania tupate katiba mpya, au na yeye atatumia mamlaka makubwa aliyopewa na katiba iliyoko kufanya makosa zaidi ya Mkapa, ndipo mwisho waje aandike kitabu cha kuomba msamaha? Mimi naona CCM wasianze kusema kitabu cha Mkapa ni mawazo yake binafsi. Sisi CCM hatutaki katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Wakisema hivyo, tutajua wote pamoja na Mkapa lao ni moja. Tunajua wazi Mkapa hagombei kuwa rais tena Tanzania, lakini kitabu chake kitamshinikiza Magufuli atuongoze kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.